Fika ule wakati ambao Rayvanny hataki tena iwe siri ama kujificha ficha wakati anampenda binti huyu. Unafahamu kwamba kwa muda mrefu sana penzi la Rayvanny na Paula limezidi kunoga, japo lilipitia misukosuko mikali kwelikweli hapa kati, lakini sasa limerejea kwa kasi. Na leo usiku unavyozungumza sasa hivi, Rayvanny amesema isiwe tabu, kwani shida nini? Wacha ni mbwage kwenye peji yangu ya Instagram, na ndio hivyo ameweka picha ya mrembo huyu mtoto wa majani pamoja na Kajala. Kaweka picha yake hii ambayo inamuonesha akiwa amevalia hizi ni kama ni swimsuits au ni tuseme nini, tight fulani hivi nyeusi, juu kavaa nguo yake nyeusi, lakini vile vile kama sidiria fulani vya mabra, lakini katika mfumo mwingine, sio? Well, ni bra lakini kuna kama ki-t-shirt kidogo, kama ni wanasema ni crop top, sio? Well, mi sio mtu wa fashion sana, kama nimekosea utanisaisha. Well, ameweka hii picha inamuonesha Paula ni msichana mzuri kwa kweli, hilo halina ubishi, na hajaandika kitu chochote zaidi ya kuweka tu hii picha. Halafu comments ndizo ambazo zinaongea hapa. Nimeona Not Flow, msanii wa nchini Kenya, ameandika shame, akaweka emoji ya kucheka. Baba Levo ameandika na mkubali. Bado ni picha mpya kabisa, kwa hiyo hata comments sio nyingi kihivyo, lakini ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny anakoelekea ni kwamba hataki tena iwe siri, ni bora tu aanze kuweka hadharani mapenzi yao, na tutegemee pia kuona Paula hivi karibuni au kesho, you never know, akiweka picha ya mpenziwe vile vile kudhihirisha kwamba kitu gani, kwani sisi tunapendana na mambo kama hayo. Na ni wazi kabisa sasa hivi unaona mwelekeo wa Paula sio tena ule uliotaka kumletea shida kipindi kile, maneno mtoto wa sekondari, sio anaenda form 5 form nini. Nadhani sasa hivi ameamua kuingia katika maisha ya ukubwa, na mwelekeo wake tunauona huu wa kuingia katika fashion, picha hizi. Na ukiingia kwa mfano katika peji yake ya Instagram, ni mtu ambaye amekuwa akiweka tu picha za photoshoot fulani, kwa mfano za hivi karibuni kama Nguva unavyoziona hapa, ambazo zilipigiwa huko maeneo ya Coco Beach, bila shaka chini ya mpiga picha Bernard Atilio. Kwa hiyo ni wazi kwamba huu ndio mwelekeo, na amekuwa akipata michongo by the way, yeye pamoja na mamake wakishirikiana kwa pamoja. So picha nyingi ukiingia katika peji yake ya Instagram imetawaliwa na photoshoot hii ambayo naamini kabisa inatumia gharama, sababu huu ndio mwelekeo ambao ameamua kuchukua, na ni wazi kwamba she's the next big star na atasumbua sana mtaani ama mjini kwa hiki ambacho anakifanya. Hizi ni picha ambazo yeye alizipost kitambo kama wiki 3 zilizopita, lakini leo Rayvanny ameamua kuzipost yeye. Kwa amekuwa akifanya hivi, na ukiangalia peji yake ni hivyo, imetawaliwa na hizi picha na photoshoot, matangazo. And by the way, hivi karibuni walitangaza kwamba yeye pamoja na mamake wanakuja na reality TV show inayoitwa Mom and Daughter Like Twins reality show. So let's wait for that. Lakini kwa sasa ndio hivyo, Rayvanny amesema isiwe tabu. Kwani kitu gani bwana? Sisi tunapendana, kwa nini tuanze kufichana fichana na kuficha huba hili linaloendelea? Well, let's wait tuone atafungukaje zaidi katika kudhihirisha kwamba yeye na Paula sasa ni mtu na mpenziwe na wanapendana kwelikweli. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.